Mwalimu Nyerere kwenye Azimio la Iringa aliongelea akasema maneno yafuatayo: kilimo chetu hakiwezi kuleta manufaa kama hakina mbolea, kama hakina mbegu bora, kama hakina ugani, kama hakina teknolojia ya sasa kwa maana ya matumizi ya teknolojia ya umwagiliaji. Leo miaka 20 na kitu baada ya yeye kwenda mbele ya haki, serikali ya awamu ya sita imeanza kutatua hizi changamoto. Mwaka huu tunatoa fedha kwa ajili ya ruzuku, na nataka niwaombe wananzengo wenzangu, watu wa Bariadi, sisi huku Usukumani, shehe wewe umetoka kule kusini, sisi tunatumia tu mbolea ya samadi, ndio tuliozoea. Na kwenye mkoa wako wapo mawakala nadhani watano sita wa mbolea za ruzuku. Umefika wakati tuanze kuwaonyesha wakulima kwa macho. Haya mashamba darasa tunayowapa maafisa ugani lazima yakawe kwa wakulima ili waone matumizi ya mbolea anapata nini. Lakini mkulima wa pamba, mwaka huu waliolima pamba wameteseka, si ndio ndugu zangu? Wamepata hasara kwa sababu kubwa mbili. Moja, wamepata hasara kwa sababu ya hali ya hewa, lakini ya pili wamepata hasara kwa sababu ya wadudu ambao wameweza kuathiri pamba yao. Ingawa upande wa bei mambo yalikuwa mazuri, lakini upande wa uzalishaji umeanguka. Kwa hiyo tumewaagiza watu wa utafiti kwamba wale watari walioko pale Mwanza watumie kituo cha Nyakabindi kuwa ni senta kwa ajili ya kuwafundisha wakulima njia bora za kuweza kulima zao la pamba. Lakini mkulima wa pamba ni lazima awe na alizeti. Mkulima wa pamba lazima awe na mahindi. Na sisi kama wizara tutawaletea mbegu bora ili muweze kuwagawia wakulima katika mkoa huu mwaka huu wa alizeti ili wawe na mazao zaidi ya zao moja. Mama Samia kaniambia niwaambie wakulima wa Tanzania, moyo wake, akili yake na fikra yake ni kuwaondoa Watanzania kwenye umaskini, na Watanzania wengi wako kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo serikali itaendelea kufanya juhudi zinazotakiwa kuhakikisha tunaondoa matatizo yaliyoko kwenye sekta ya kilimo. Tunaenda kufanya marekebisho mawili makubwa ya sheria. La kwanza, tutafanya marekebisho ya sheria ya mbegu ili sheria zetu za mbegu zitambue mbegu zetu za asili, ziweze kuhifadhiwa, ziweze kusafishwa na ziweze kuzalishwa ili wakulima waweze kuwa nazo, na hizi ndio zitakuwa msingi wa kufanyia utafiti kuzalisha hybrid seed ambazo tutakuwa tunazitumia commercially kwa wakulima.